Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaongelea sehemu ya pili ya aina ya macho ambayo mtu akikuangalia ufahamu yamebeba nini ama yana ishara zipi ndani yake, na hii itatusaidia zaidi katika kuhakikisha tunapata urahisi wa kugundua mambo mengi kumhusu mtu anayekuja mbele yako. Pia itatusaidia namna gani ya kuepuka ishu tofauti tofauti au kumjua mtu ni wa asili gani, ni mtu wa hasira ama ni mtu mwenye busara na upole. Hivyo katika makala hii tutaangalia yale macho ambayo yanakuwa yanaashiria ukali, ama tunasema yale macho ambayo yanaonekana kiini chake chote, au kwa lugha nyingine tunasema macho ambayo yanakuwa yamekazwa na muhusika ambaye anakutazama. Je, yatakuwa yanamaanisha nini? Karibu tuweze kufahamu maana na ishara zake. Ukiona basi mtu anakuangalia na macho ya aina hiyo, hii kwanza huwa ni ishara ya kutokuwa sawa. Huenda mtu huyu kuna kitu ambacho kinamsumbua, au labda kuna jambo ambalo linamuumiza analipitia na anashindwa kulielezea ili aweze kusaidiwa. Lakini pia huwa ni ishara ya kwamba mtu huyu ana hasira. Huenda kuna kitu ambacho kimemkwaza ama ni mtu amemfanyia kitu ambacho kimempandishia hasira, hivyo lazima atakuangalia na macho yenye ukali, yenye kuashiria kwamba kuna jambo haliko sawa. Pia huambatana na ishara ya kudhamiria kufanya jambo lisilo salama. Hivyo kama atakuwa anakuja mbele yako bado anakuangalia kwa macho ya aina hii, ni vizuri zaidi ukajitahidi kumwepuka mtu wa aina hii, kwani anaweza akafanya jambo ambalo sio salama kwako. Mara nyingi hata kama ni mtu ambaye ametumwa ama ameagizwa kuja kukudhuru au ana lengo la kukudhuru, kwa asilimia kubwa hawezi akaja kwako akikuonyesha tabasamu ama furaha. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo ama kuigiza hivyo. Hivyo wengi huja na macho ambayo yanakuwa yana userious ndani yake, lakini pia mkononi mwake unaweza ukaona amekunja ngumi au ameshika kitu ambacho anadhamiria kukudhuru nacho. Hivyo ukiona mtu ana macho hayo yaliyokazika ama yenye kuonyesha jaziba fulani huku yakiambatana na uso usiokuwa wa tabasamu, basi utambue kuna jambo ambalo linakuwa haliko sawa. Hivyo ni vizuri kama unaweza kumkwepa ukamkwepa mapema ili kuepuka matatizo. Lakini pia macho hayo huambatana na ishara ya chuki. Pale ambapo mtu atakuwa na chuki na wewe, basi mara nyingi macho ya aina hii atakuwa akikuangalia nayo sana. Pia ataambatana na uso usiokuwa na tabasamu, na anaweza akawa anakuangalia na macho hayo ya ukali huku akiangalia na pembeni. Hii ni kuonyesha jinsi gani anakuwa amejawa na chuki na wewe. Lakini pia macho haya huambatana na ishara ya kuvunjika moyo. Huenda mtu huyo anapitia wakati mgumu sana, hivyo alishavunjika moyo, anaiona dunia kama ni sehemu ambayo haina usalama kwake. Hivyo mara nyingi hata ukimkuta amekaa peke yake, basi atakuwa na ishara ya macho yenye ukali huku akiangalia na anakuwa kama anasononeka. Hivyo utambue tu ya kwamba mtu huyo anakuwa amevunjika moyo. Pia ukiona ishara ya macho haya, kama ni mtu huyo anakuja mbele yako, au labda uko kwenye kundi la watu, kisha yeye yuko kwa pembeni anakuangalia na macho yenye ishara ya namna hii ya kuonyesha ukali ama yamekazika, basi utambue ya kwamba mtu huyu hahitaji ukaribu wako. Hivyo usijaribu hata kujipendekeza kwake mpaka pale utakapoona yuko sawa, ndipo unaweza ukakaribiana naye. Hivyo ni vyema ukajikinga naye, kwa sababu huwezi jua ni lengo lipi atakalokuwa nalo juu yako. Pia ni vizuri usimwonyeshe ya kwamba una tatizo naye, wewe muonyeshe uko sawa. Kama basi atakuwa aliambiwa kitu fulani kukuhusu wewe na akaamua kuigiza hivyo ili asionyeshe ukaribu kwako, ina maana automatic atajikuta ile sumu anaiondoa kwa kutokana na mazingira utakayokuwa umemtengenezea ya kumwonyesha kwamba wewe uko sawa, huku ukitabasamu pasipo kuonyesha kwamba na wewe umemshtukia. Lakini pia macho haya yenye kuonyesha ukali au yaliyokazika huambatana na ishara ya kufikiria jambo fulani ambalo linaumiza. Huenda ikawa mtu huyo anapitia katika kipindi kigumu ambacho anashindwa kupata majibu kwa wakati, na mara nyingi anaweza akawa ametulia sehemu akiwa ameshika kichwa au anaonyesha kama kuchanganyikiwa. Basi utambue ya kwamba kuna jambo ambalo linamuumiza kichwa ama kuna jambo ambalo analifikiria lenye kuumiza. Lakini pia huambatana na ishara ya kutumia kitu kikali chenye kupandisha mihemko.
Mfano, kama atakuwa ametumia kilevi chenye makali zaidi, basi macho hayo huwa na ishara ya kukazika ama kuwa kama yanatoka nje. Hivyo kama ni mlevi utaweza kumtambua kirahisi, kwani hata atakayokuwa akiongea yatakuwa hayana mpangilio, lakini pia atakuwa akiongea akimumunya maneno au akivuta maneno. Hapo unatambua kwamba mtu huyu amelewa ama ametumia vitu vyenye ukali vyenye kupandisha miemko au katumia sigara ama bangi. Ingawa kilevi cha aina yoyote kile hakiruhusiwi, na kama kimeruhusiwa kitumike kwa kiasi. Pia macho haya huambatana na ishara ya hofu, hasa pale mtu anapokuwa na wasiwasi na kitu fulani ama ameshtuka, hujikuta akitoa macho na kuyakaza kwa ishara ya kwamba hakutegemea kitu hicho kitatokea ama kitakuwa kama kilivyotokea. Lakini pia huambatana na ishara ya kujiamini pale mtu anapokuwa anaonyesha yuko vizuri na hana tatizo lolote na mtu. Pia kuna namna atakavyokaza macho, lakini macho haya yanakuwa hayamlengi mtu moja kwa moja. Anaweza akawa na kuangalia, lakini akainama kidogo na kuendelea na mambo yake mengine. Macho ya aina hii yanamaanisha tu ya kwamba mtu huyu anajiamini na hana tatizo na mtu, lakini ukiona anakuangalia direct, yaani wewe ndio unakwepesha yeye wala, utambue hapo kuna tatizo. Huenda kuna namna anavyokufikiria vibaya, au yeye kuna dhamira ya kitu anataka kufanya, hivyo anajaribu kuangalia kama ataweza kupata nafasi ya kukuingia, hasa pale utakapokuwa umezubaa. Ndio maana wataalamu wa mambo basi wakimwona mtu aina hii, kama ni kwenye kitengo maalum, hujaribu kumkagua pamoja na kumchunguza kwa kina ili waweze kutambua nini dhamira ya huyo mtu, na kama itakuwa mbaya basi aweze kudhibitiwa kwa urahisi na kwa haraka mno kabla hajafanya. Lakini pia macho ya aina hii huwa yanaonyesha tahadhari. Huenda kuna kitu ambacho mtu huyo anakuwa ameona kitakutokea, hivyo kwa sababu anashindwa kukwambia direct kwa mdomo, anakuangalia tu na macho yenye ishara hii. Wewe ndiye utakayejiongeza ya kwamba hili eneo sio salama, inabidi niondoke na niepuke mazingira haya kwa urahisi na kwa haraka zaidi kabla halijatokea la kutokea. Hivyo ndivyo unavyoweza kutambua na kusoma ishara za macho pindi unapoangaliwa na watu mbalimbali. Nikushukuru sana, tukutane katika sehemu ya tatu, hii ikiwa ni ya pili ya kuweza kusoma ishara za macho. Niseme asante sana na tukutane katika makala nyingine.